Yeah, Chibudi Chibudenga.
Yes.
How are you doing today?
I fine, I thank God. I thank God every now.
Aha.
Thank you now.
Mazuri.
Mimi niko poa, nashukuru Mungu. Naendelea kushukuru Mungu, mimi naomba Mungu. Nilikuwa nimepotea sana sana sana.
Pesa imekuwa mingi.
Pesa imekuwa mingi, nimekuwa celeb.
Christmas nayo ndio hiyo tena.
Christmas imefika. Christmas imefika tena Monday.
Yeah.
Yeah, next week. Lakini jamaa holiday mafahamu msanii chipukizi.
Sasa msanii, Jamhuri Day.
Yes. Yes.
Utakuwa wapi?
Jamhuri Day mimi nitapiga hapa show hapa Patricia na hapa.
Utapiga show.
Eh.
Sasa utalipwa pesa ngapi kwa hiyo show, msanii?
Ni msanii mkubwa na napewa 30 20,000.
20,000.
100,000.
Ah, sasa msanii wewe uko na dau.
Nitakuwa na Mambo itaenda.
Mambo inaenda.
Nitakuwa na dau.
Wale wote ambao wangependa kufika kwa hiyo show ungependa kuambia nini?
Yes, mafans ya msanii chipukizi nyinyi nataka kusema kwa uria kuenda kuhudhuria hiyo show ya msanii chipukizi. Kuja kwa mpigo, kuja na mabese kwa mpigo, jeshi ya msanii chipukizi. I salute you, salute you guys. Kujeni fanyeni msanii chipukizi. Angalau kama wewe unapenda msanii chipukizi, anafanya kazi yake yote na trend YouTube, TikTok. Ana Yes.
Haya msanii. Sasa tueleze sasa vile mambo itakuwa.
Sasa hii mafans ya msanii chipukizi, mambo iko huku, mambo iko huku.
Watu watakuwa wengi.
Watu watakuwa wengi sana, hata koti moja atakuwa hapa.
Wamesema koti moja atakuwa?
Mheshimiwa hapo, atakuwa Patricia hapo.
Patricia. Haya. Sa thank you very much kwa information ambayo umetupea.
Thank you.
Sasa msanii, mimi nataka utueleze. We msanii unapotea, unapotea, unaenda wapi siku hizi bwana?
Unajua msanii stress inamshika. Sasa msanii pesa imekuwa mingi sana. Msanii kwa stress inamshika tu kwa ajili. Msanii haonekani hapa, haonekana nanga. Lakini nimepotea sana. Nimeomba msamaha. Nimeomba msanii meneja yangu msamaha Shadow Boy. Nimepiga kimagoti, acha nikupigie magoti.
Iko sawa.
Yes.
Sasa msanii, mazuri.
Yes.
Unajua wewe lazima ukuje na story. Nataka unipigie story sasa, mambo inaenda aje ama ni vitu gani umeona sana ninafaa unipigie story na.
Kitu yenye muona maisha yangu mimi naona siku hizi bro. Naonanga siku hizi.
Tangu tuachane.
Mimi naonanga tangu tuachane. Naona mambo yanabadilika kwangu saa hizi. Hata unaona saa hizi watu wanafanyanga adui wanakuja marafiki. Mimi saa hizi wanataka kurekodia, mimi naambia hapana. Mimi kwa YouTube yangu, channel yangu, enda YouTube ni follow. Mashabiki wananiambia, wanaambia msanii kana hiyo roho, Mungu akubariki. Meneja yako mwambie afanye kazi mzuri na kushikilia mkono. Yes.
Hiyo ni vizuri kabisa.
Yes.
Sasa msanii, mimi nakuombea Mungu.
Yes.
Na mimi najua utafika mbali.
Amen.
Because mimi najua pahali tumetoka ni mbali.
Kabisa.
Pahali tunaenda ni mbali.
Yes.
Nataka ueleze mafans wako ni nini umewapangia next year, kwa sababu naona tunamaliza mwaka ama kabla mwaka iishe.
Show, kuisha show hadi block.
Kitu yoyote tu yenye umepangia mafans kuhusu muziki.
Mafans ya Msanii chipukizi kutoka inakuja muziki, ngoma inakuja kitu mbichi inatoka jikoni. Na muenda YouTube, unafinya kengele, una sacrifice hapo hivi, una like hapo hivi, unaongeza ma followers. Mimi nawapenda sana. I salute you guys. I think muziki inakuja. Kaeni rada, kaeni rada.
Kaeni rada. Alafu msanii, kitu ya kwanza, saizi mafans wako wanajua uko single.
Yes. Yes.
Nataka utuelezee kuhusu kama mama. Unajua kama mama.
Naelewa. Sasa obvious sasa hii mafans ya msanii chipukizi alichuka single. Nilikutana na kademu hapo, nilikuwa na perform hapa town. Mkale akambia, "Oje," mkale akamsaidia akale. "Wewe pesa TikTok hujaanza kulipwa?" Nikamwambia pesa TikTok hakuna kulipa pesa.
Sasa Akakwambia aje?
Mpaka uingie live. Akasema msanii, mimi nakupenda. Sasa mimi nikasema hata mimi nikatupa mimi nakupenda, kaniandikia na namba. Mafans na msanii chipukizi, msanii ako na demu.
Hey.
Na demu mrembo ni msela.
Na sasa ni mrembo. Ni mweupe ama ni mweusi?
Mweusi.
Ni mweusi.
Ni mweusi kama mimi.
Sasa msanii huwa mnaongea naye?
Sasa tunaongea naye kwa simu ya mzae. Sasa angalau sina nakumbusha kitu moja bro. Siko basi usione mbaya.
Ah, siwezi kuonea mbaya msanii.
Ulisema utani.
Oh, hata ile simu nimeisahau. Lakini acha tuione.
Yes.
After this video tuone penye inaendelea alafu.
Sawa. Thank you very much. Yes.
Sasa msanii, ndio nilikuwa nakueleza.
Yes.
Huyo dem anasema aje?
Huyo dem.
Anaitwa nani?
Huyo dem anaitwa Stella Chelangat. Huyo dem anafurahia sana sana. Alisema msanii nimekumisi hivi, naambia fanya hivi.
Na sasa msanii, unajua sometimes ukisema Stella mpenzi wangu nini, watu wanafikiria labda unafanya jokes.
Ni ukweli.
Ni ukweli?
Sasa hiyo siku ngoja usiku. Nitapigia simu mpaka tukuje live naye. Nitamleta hiyo siku mafans anichikisa. Haiko single. Unajua ile huyo msichana hiyo dem. Unajua hiyo dem, unajua dem aliona mimi.
Mimi sinanga lugha mingi sana kuambia msichana.
Ama wanakupenda kwa sababu wewe ni celeb?
Wanapenda mimi sura yangu tu, wanataka kupigia msanii. Wengi wananiambia kuja pika picha msanii, nakataa, niambia hapana. Niambia mimi niko channel yangu, ingia YouTube, unifollow na sacrifice hapo hivi. Mimi niko na manager yangu na heshimu kazi yake. Endelea ku courage na. Yes.
Sasa hiyo ni poa kabisa msanii.
Yes.
Na msanii, mbona hujapata interview since uanze kuwa celeb?
Haki ya Mungu
Kama sio ule nani kufanyia interview peke yake.
Kabisa. Sasa mimi wacha niwaambie, wacha mafans ya msanii chipukizi wa maredio yote, msanii chipukizi, mpeni msanii interview, interview, msikuwe na wivu.
Lakini si mwaka inaanza msanii.
Mwaka yenyewe inaanza.
Kuna vitu mingi sana naona tunatarajia next year.
Kabisa.
Mara kuna sijui deals yenye inafaa ufanye, ma advertisement, kuna nini. Nimesha reach out na tumeongea na wasee.
January.
So kuanzia tu mwaka kesho. Sasa wanasema tu watanistua.
Mungu atafungua mlango.
Sasa tunaomba watu waendelee kusubscribe ndio channel ikuwe strong.
Kabisa.
In case of anything tunaweza pata support.
Kabisa.
Because tukiwa na channel strong hata despite of lack of finance, but tunaweza kuwa na ile sensation yenye tunaweza sema tunajivunia kuwa na mafans wengi ama tunajivunia kuwa na mafans ambao wanatusupport.
Yes.
Yeah.
Mafans ya msanii chipukizi, mpe msanii advice. Hata mpe msanii hata ku market. Hata
Ongeza sauti kidogo msanii.
Mafans ya msanii chipukizi, mimi nawapenda sana. Mpe kazi ya ku market hata Coca-Cola, hata Safaricom.
Sasa msanii, nataka tufanye hivi.
Yes. Yes.
Wewe saizi, mbona uingiangi live?
Sasa wacha nikwambie, mimi nilikuwa nataka kuingia, nilikuwa naingianga live.
Kwa sababu kuna watu wanasema, mbona msanii uingii live siku hizi? Nataka uambie watu kwa nini.
Oe, mafans ya msanii chipukizi, mimi siingiangi live. Live iko na ujinga. Live ukasema live wanatumanga hivi vitu, walifunga live. Sitengi ingia, mimi siingii live. Mimi nafanya kazi yangu YouTube na Facebook tosha. Hiyo YouTube ya na YouTube na kwa na za TikTok na Instagram, kazi yangu ni hivyo. Mimi siingi live kwa sababu kuna watu wa wivu wanaonea mtu wivu. Kuna mtu akutaki maisha mazuri sana.
Tulikuwa tukiingia live mpaka wana report, ndio?
Ukiongea live wanakuwa ukiongea live watu wana report hivi.
Sasa mpaka network yetu ya live ikakuwa weak. Sasa hata saizi tukisema tunaingia haiwezi kuwa strong the way it was.
Yes.
Yeah.
Yes.
Sasa msanii, mimi napenda kazi yako.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Na all the time mimi huwa nakwambianga.
Yes.
Wewe kuwa tu na focus na maisha yako. Hii maisha lazima kuna kupanda na kushuka.
Kabisa.
Hii maisha kuna challenges. Si ati kwa sababu ati umeomoka ama kwa sababu uko na watu mafans wengi, maisha haitakuwa ngumu.
Yes. Itakuwa ngumu.
Maisha iko ngumu njia zote.
Yes.
Na mimi napenda kushukuru mafans wote. Yaani mimi sometimes mimi huwaga na furaha sana.
Kabisa.
Yaani nikiangalia mna watch video ya msanii, mna subscribe. Yaani mimi nafurahi 'cause vitu yenye mnafanya ni vitu yani inanimotivate mimi kuendelea kufanya video na msanii chipukizi.
Yes.
Na naona kumbe kuna watu wako na roho safi na wako na upendo. Na hiyo mimi I really appreciate.
Yes.
Mimi kila siku huwa lazima niongee kwa hiyo kwa kila video ku appreciate mafans. Mimi sitachoka ku appreciate. Thank you very much manze.
Yeah, wacha nimalizie. Mafans ya msanii chipukizi, mnaenda kwa YouTube hapo, mnaenda msichoke kufunyia msanii chipukizi, msanii Shadow Boy kengele. Shadow Boy ni Shadow 254.
Shadow 254. Ensure mnisupport tena. Yaani mnisupport tena. Mimi niko na channel hapo hivyo. I'm an artist like msanii chipukizi. Natoa wimbo safi safi, kuna gospel mpya inaitwa Thank God for Life. Iko pale YouTube. Munisubscribe bwana, munisupport. Yaani tukienda huku tunaenda huku, tukienda huku tunaenda huku. Na Mungu naye anazidi kutuinua.
Kabisa.
Let us work as a team, let us work as a family. Na tutashukuru sana.
Yes.
Msanii chipukizi, ile password ambayo nilikuandikia za YouTube uliweka vizuri?
Yes.
Ama sikukuandikia, sikukupea.
Hujaniandikia.
Ni kama iko, acha nataka nikupatie.
Hukunipatia.
Cause mimi nataka nikupatie password zote za YouTube, nataka nikupatie password zote za TikTok. Cause very soon I will not be available. But nitakuwa tu na wewe. Videos kuna mtu nitamlipa, atakuwa anakufanyia videos.
Umumuzi.
Video na kamera.
Oh.
Atakuwa anakufanyia video, kuna producer nimeongea na yeye.
Oh, nini hapa?
Ni well wisher tu.
Oh.
Sasa alisema atakuwa anakufanyia video, ananitumia mimi naweka.
Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa, thank you very much. Yes.
So Mungu anazidi kufungua njia.
Atafungua mlango.
Despite all of things tukinyamaza lazima kuna kitu tunafikiria kufanya zaidi ya kusaidia msanii.
Thank you very much.
'Cause tumeona challenges mingi zinatokea na ni kujipambana tu.
Bwana na maisha.
Ama msanii unaonaje?
Mimi naona challenge mingi iko kwa maisha. Kuna adui, wacha nikwambie, kuna karao mwingine pale hapo iko na hapo hivi. Aliambia msanii kuja na suti. Alikuwa mtu zingine ni wa simu. Akashangaa akaambia msanii chukua 50 nenda kunywa chai. Thank you mafans ya msanii chipukizi kama makarao. Endeni kama makarao, salute you. Endeni, endeni msikache Mkenya mwenzenyu hangaike. Endeni msacrifice, msikuwe na wivu. Wivu ni mbaya sana. Mpende msanii, mpende msanii ndio hata wasanii wenzangu. Mwingie YouTube mnichane, mniingie hapo na sacrifice. Wacha nikwambie Meja, mafans yangu Meja, Meja mimi nimekumii sana Meja wasanii.
Ambia Stevosimple Boy atupigie simu bwana, tumekaa sana bila kuongea.
Bas, Simple Boy msanii mwenzangu, mtu amekuwa celeb mpaka unakataa msanii mwenzako.
Tukipiga simu sahii hatushiki simu.
Kupiga simu ushike simu. Wache uwae msanii Simple Boy. Chukua simu ya msanii chipukizi. Wacha kuwa na roho ya utu. Simple, mimi najua nakupenda kwa roho mzuri. Uko na roho mzuri. Wakenya niko aje, niko fresh barida. Simple Boy, mimi nakutakia ile njema. Zungumza na msanii au wasanii wote wa Kenya, ongea na msanii mwenzenyu. Hata msanii mpe msanii otherwise.
Advice.
Advice.
Sasa msanii, thank you very much.
Thank you now. Thank you very much now.
Watu wa msanii kuwatch hii video mpaka hapa.
Yes.
And we really appreciate.
Yes.
Ensure to subscribe the channel.
Yes.
Na tuendelee mbele.
Yes.
Share the video.
Yes.
Ensure to kuwa keep it locked.
Yes.
Any video ikidrop mtakuwa mnapata. Imbia mstari moja kwanza tukimaliza.
Yo msanii chipukizi.
Christmas kwanza.
Christmas. Christmas jamani, jamani. Aha. Christmas jamani, jamani kusherekea jamani. Christmas jamani, simikane Christmas jamani. Mungu alipanga jamani. Yeah. Christmas imefika leo tunasherekea, tunapiga sherehe, tunaenda outing. Ha. Yes.
Haya, thank you very much guys.
Yes.
Ensure to subscribe the channel.
Yes.
Keep it locked.